على المقيمين في الأوطان والسكن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mafunzo, baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, tunaendelea kuelezana namna ya kukidhi haja yako. Utakaa aina gani? Utakaa namna gani? Uislamu umetufundisha mpaka namna ya kukaa ukiwa unajisaidia. Kwa hivyo wakati unajisaidia wewe ukiwa uko jangwani, uko mahali ambapo kwamba kuko open, mahali ambapo kwamba ni wazi kabisa, kitu cha kwanza kabisa unafaa kukiangalia ni kwamba hufai kukielekea kibla. La yajuzu istiqbal alqibla, haifai kuelekea kibla wakati ambapo kwamba unatekeleza haja yako, wala istidbariha, wala kukipatia mgongo kibla wakati unakidhi haja yako. Katika wapi? Katika wakati ambao kwamba fi sahara bila hail, uko katika jangwa. Hii si lazima jangwa tu, mahali kokote ambapo kwamba wewe uko, hata kama si jangwani, ni mjini, lakini ni mahali ambapo kwamba ni nje, wewe umeingia kwenye boma la mtu, unataka kutekeleza haja zako, ni mahali ambapo kwamba uko wazi, hapajengwa jengwa, basi wewe utakuwa huwezi kuelekea kibla wala kukipatia mgongo kibla. Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu ametueleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ataitumul ghait, wakati mkienda chooni, wakati mkienda kukidhi haja zenu, fala tastaqbilul qibla, musikielekee qibla, wala tastadbiruha, wala musikipatie mgongo qibla, walakin shariqu au gharibu, lakini mnaweza kuelekea mashariki ama mkaelekea magharibi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatufunza kwamba ametukataza la tastaqbilu alqibla, musielekeni qibla, wala tastadbiruha, wala musikipatie mgongo, walakin shariqu au gharibu. Mfano, mahali ambapo kwamba unajua qibla ni hivi, wewe unaweza ukaelekea upande huu ama upande huu, lakini huwezi kielekea qibla ama ukaelekea mahali ambapo kwamba qibla kiko nyuma yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub anaeleza kwamba fakadimna Sham, tukaja Sham, sehemu ambazo kwamba ni sehemu za Syria sasa. Fawajadna marahid, tukapata sasa kuna vioo, qad bunyat nahwa al-Kaaba, yani kuna vioo, yani kuna vitu ambavyo vimejengwa vinaelekea al-Kaaba. Fananharifu anha wa nastaghfirullah, basi ilikuwa kidogo tukielekea kando kidogo, kisha tunataka istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kunna fi banaina, lakini ikiwa katika majumba, yani tuko katika majumba, au kana bainahu wa baina alqibla shay'un yasturuhu, lakini yani amma in kunna fi bunyan, ama tukiwa katika majengo, ama in kunna fi bunyan, ama tukiwa katika majengo, au kana bainahu wa baina alqibla, ama tuko mahali ambapo kwamba baina ya qibla na baina yule mwenye ambapo kwamba anatekeleza haja zake, shay'un yasturuhu, kuna kitu kinamficha, yani kuna ukuta katikati. Fala ba'sa bidhalika, basi haina shida kufanya hivyo. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa na Ibn Umar akasema annahu raa Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yabulu fi baitihi mustaqbil ash-Sham mustadbir al-qibla, yani kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhu alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakojoa kwenye nyumba yake, mustaqbil ash-Sham, ameelekea Sham. Yani ukielekea Sham itakuwa vipi? Utakuwa wewe mustadbirul qibla, itakuwa al-Kaaba, yani wewe utakuwa umeipatia mgongo al-Kaaba.
Maulama wanasema ya kwamba ikiwa ni hali ya kwamba uko ndani ya nyumba, yani ama in kana fi bunyan, wakati ambao kwamba tuko ndani ya nyumba, au kana bainahu, yani ikawa baina ya yule mtu ambao kwamba anakidhi haja yake, wa baina alqibla, na baina qibla shay'un yasturuhu, kuna kitu kinamstiri. Kwa mfano majumba yetu ambayo kwamba tumeyajenga, utaingia utapata choo inaelekea kibla, hiyo haina shida kulingamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba mimi nilimuona Mtume sallam annahu raa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yabulu fi baitihi, alimuona Mtume sallam anakojoa ndani ya nyumba yake. Kwa kutashangaa alimuona vipi, kwani aliingia vipi mpaka chooni kumuona? Na hii ni moja katika njia ya Mtume sallam kutufundisha sisi dini. Kama hao masahaba hawakumuona Mtume sallam, watatuambia nini sisi kisha? Basi kama ilikuja ghafla ama ilikuwaje vyovyote vile, lakini Ibn Umar anasema kwamba inasemekana kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakojoa kwenye nyumba yake mustakbila Sham, alikuwa ameelekea Sham. Ikiwa ameelekea Sham, mustadbir al-Kaaba, inakuwa yeye ameipatia mgongo al-Kaaba. Yani ni maana kwamba Sham na Makka ni sehemu ambayo kwamba ukielekea Sham utakuwa Makka iko nyuma yako, ukielekea Kaaba itakuwa Sham iko nyuma yako. Hadithi nyingine imepokewa na Marwan al-Asghar, Marwan ambaye kwamba anaitwa Marwan al-Asghar, akasema kwamba anakha Ibn Umar ba'irahu mustaqbil al-qibla, yani Ibn Umar alimkalisha ule ngamia wake, yani ikiwa ameelekea qibla. Thumma jalasa, kisha akakaa, yabulu ilayhi, akawa anamkojolea pale. Yani mfano ikawa amemweka ngamia wake hivi ambao kwamba anaelekea kibla, lakini ikawa ngamia ndio yuko pale katikati, yeye akawa anakojoa. Faqult, kisha Marwan al-Asghar akamwambia Ibn Umar, Aba Abdurrahman, ewe babake Abdurrahman, alaysa qad nuhina an hadha? Yani Marwan akamwambia Abdurrahman Ibn Umar ya kwamba si tumekatazwa haya. Ya Aba Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an hadha, je, hili si jambo limekatazwa? Qal, akasema Ibn Umar akamjibu Marwan akimwambia bala, tumekatazwa, lakini innama nuhiya an hadha fil fadai, haya yamekatazwa katika jangwa, huko mahali ambapo kwamba kuko wazi. Ama idha kana, lakini ikiwa bainaka wa baina alqibla shay'un, baina wewe na qibla kuna kitu, yasturuka fala bas, ikiwa baina wewe na baina alqibla kuna kitu kimekuziba, basi haina shida. Hadithi hii utaipata katika mujallad ama katika Sunan Abi Daud, rakm namba hadithi ni 11, wa Darul Qutni pia utaipata. Ndugu zangu, tufahamu ya kwamba mtu wakati anajenga nyumba yake, ikiwa inawezekana kuepuka hizi vitu ni sawa, kama haiwezekani haina shida. Uislamu ni wepesi, ndiyo ambapo kwamba nasema kila siku na napenda kusema, na Waislamu wote wanafaa kujua kwamba Uislamu ni mwepesi. Na kujua tu haitoshi, unafaa kwamba uamini kwamba Uislamu ni wepesi, na baada ya kuamini tu ni wepesi haitoshi, nataka na uishi maisha mepesi kulingamana na Uislamu unavyokufundisha. Kwa hivyo hapa tunachokizungumzia qadha'il haja, kitu cha kwanza ambacho kwamba kinakatazwa mtu kuelekea kibla ama kukipatia mgongo kibla ni wakati ambao kwamba anatekeleza haja zake yeye akiwa yuko mahali ambapo kwamba kuko wazi kama jangwa. Kwa hivyo mtu akiwa anatekeleza haja yake kwenye jangwa lazima aangalia kwamba yeye haelekei kibla wala hakipatii mgongo kibla. Ama ikiwa uko katika mahali ambapo kwamba kuna majengo yamejengwa, hiyo haina shida, kwa sababu Abu Ayyub pia anasema tulipokuja Sham fawajadna marahidh qad buniyat, tukapata vyoo vimejengwa sasa. Lakini imejengwa vipi? Qad buniyat nahwa al-Kaaba, ilikuwa inaelekea Kaaba, bas fananharifu anha, ilikuwa kidogo akielekea kidogo hivi, kwa mfano kiko hivi, basi kidogo ilikuwa aki mail kidogo hivi, kisha tunamuomba istighfar Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ya kwanza. Ya pili kwamba mtu ikiwa yuko katika jengo, hii haina shida. Ni maulama wamechukua hizi hadithi ambazo kwamba zimeelezwa na Ibn Umar radhiyallahu anhu, akasema kwamba raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam yabulu fi baitihi mustaqbil sham. Hadith imekuja kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema kwamba annahu raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yabulu fi baitihi mustaqbil sham, ilikuwa Mtume sallam anakojoa ikiwa ameelekea Sham katika nyumba yake. Na madamu umeelekea Sham, itakuwa wewe umefanya nini? Umekipatia mgongo Kaaba, yani mustaqbil Sham mustadbir al-Kaaba, ilikuwa ameipatia mgongo al-Kaaba. Pia siku moja Marwan al-Asghar, wakati ambapo kwamba alikuwa katika usafiri, yeye na Ibn Umar, anasema ya kwamba anakha Ibn Umar ba'irahu, ya kwamba Ibn Umar radhiallahu anhu alimkalisha ule ngamia wake mustaqbil al-qibla, ikawa ngamia ameelekea qibla, ama yeye ameelekea qibla, yani akamkalisha ngamia kisha yeye akaelekea qibla na huku anafanya shughuli zake. Thumma jalasa yabulu ilayhi, ikawa amekaa na anaelekea mahali ambapo kwamba amemweka ngamia. Faqult, Marwan al-Asghar anasema nikamwambia Aba Abdurrahman, babaki Abdurrahman, alasna qad nuhiya an hadha, alaysa qad nuhiya an hadha, je, hili jambo silimekatazwa? Jambo gani? Jambo la kuelekea kibla ukiwa unakojoa. Jambo unaelekea al-Kaaba wakati unakojoa, si jambo ambalo kwamba limekatazwa? Abu Abdurrahman alimjibu kwa uzuri, na hivi ndio Waislamu wanafaa kuwa, sio kwamba wewe kama unajua mwenzako hajui basi unamfanya kwamba yeye ni mjinga ama kwa nini ameuliza ile swali. Haiendi hivyo Uislamu. Ilikuwa angalia vile alimjibu Abu Abdurrahman ambaye kwamba ni Ibn Umar radhiallahu anhuma, alimjibu akimwambia bala, ni kweli tumekatazwa, lakini ujue kitu kimoja, innaha, hili jambo limekatazwa wapi? Nuhiya an hadha fil fadha, ili jambo limekatazwa katika jangwa, sehemu ambayo kwamba iko wazi. Ama idha kana bainaka wa baina alqibla, lakini ikiwa baina yako na baina qibla shay'un yasturuka fala bas. Ibn Umar anamwambia ikiwa kuna kitu kimekuziba basi haina shida. Hawa ndio watu ambao kwamba wamefahamu dini. Akaweka ngamia akakojoa, kisha akamweleza yule mwenzake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din, nas'alullaha an yufaqihna fi din. Mwenye kupata ufahamu wa dini basi yeye atakuwa amepata khair kubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupatie ufahamu wa dini. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidishie kuifanyia kazi ama kufanya ibada ya Uislamu kulingamana na vile mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa mafunzo ambayo kwamba tunafahamu sisi. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika vipindi ambavyo kwamba vitatangulia.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين.